Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na Surat Al Asr. Inshallah leo tutamalizia aya hizi tatu tu, lakini utangulizi ulikuwa mrefu kidogo kwa ajili ya kuelezea maana al-asr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Naam, wal 'asr, wanasema naapa, Mwenyezi Mungu anaapa kwa asr, kwa zama, nyakati, zama, lakini zaidi ikiwa wakati wa asr au al-asr bi maana wakati mrefu katika umri wa dunia hii, katika dahri hii. Wal asr innal insana lafi khusr, hakika binadamu, la inna na la kutilia mkazo juu ya mkazo, hakika binadamu bila shaka la fi khusr, yuko katika hasara. Inna insana la fi khusr, yani yuko bila kutilia mkazo ungekuwa al-insanu fi khusr, bila mkazo wote binadamu katika hasara. La, Mwenyezi Mungu hatakiwa wala hajataka kwa ni mkazo mmoja tu, innal insana fi khusr, mkazo mmoja ukitia inna tu kwanza, bila mkazo wote, bila inna, bila lam, al-insanu fi khusr, binadamu katika hasara, hasarani, fi khasara. Alafu watia moja inna, hakika innal insana fi khusr, mkazo mmoja. Au kama utaki inna, al-insanu la fi khusr, lam badala inna. Lakini unapokuja inna na lapo inna al-insana la fi khusr, mkazo mkazo kwa hakika, bila shaka. Yani damu hili uslubu anayotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufikisha jambo lolote na analokusudia kwa hima kubwa sana, ili tupate kufahamu kusudi lake nini, hata ikatiliwa mkazo mkubwa kwamba binadamu yuko hatarini, inna lisana la fi khusr. Lakini hapo akaleta istithna, exception, isipokuwa ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr, ila isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema, watawasaw bilhaqi, na wakahusiana kwa haki, watawasaw bisabr, na wakahusiana kusubiri. Tawasaw baina tarafain, yani huyu anamnasihi huyu na huyu anamnasihi huyu, wanahusiana au bimaana wanapeana maonyo na indhari na kuna kupeana nasaha, yote manake tawasau. Tawasau yani peaneni wasia, peaneni nini nasaha. Katika wasaya Rasul sallallahu alaihi wasallam sura hii wanasema kana rajulani min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kana rajulani min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam idha iltaqaya la yatafarraqa hatta yaqra'u ahaduhuma ala al-akhar Surat Al Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ila akhirih, mpaka mwisho wake. Hivi ndivyo katika wasaya Rasul sallallahu alaihi wasallam na nasaha zake, kwamba hata jinsi walivyokuwa wanajua masahaba sura hii kwamba wawili wakikutana, masahaba wakawa wanazungumza mambo wanaotaka kuyazungumza, lakini lazima mmoja katika wawili anamnasihi mwenziwe ili utekelezaji Ile watawasa bilhaq watawasa bisabr. Kana wakikutana, idha iltaqaya, masahaba wawili wakikutana hawaachani, na kila mmoja kwenda njia yake, la yatafarraqa hata mpaka nini, yaqrau ahaduhuma ala al-akhar, mmoja hapo amsomee mwenziwe Surat Al Asr. Hii ni katika nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Imamu Shafii kasema nini? Imamu Shafii radhiallahu anhu anasema kwamba sura hii law lam yanzil ila nnasi illa hiya lakafathum, lau ingelikuwa hajashuka chochote isipokuwa ni sura hii tu, basi ingeliwatosha. Au kwa maana nyingine pia kwamba Imam Shafii amesema kwa menukuliwa kwamba nini, lau wakisoma kwa haki yake na kuifahamu vilivyo na kuitumia kwa vile ilivyokusudiwa, basi ingeliwatosha. Ndio, na wengi katika maulama wakubwa wamesema kuhusu Ibn al-Qayyim kasema hadhihi sura ala ikhtisariha, juu ufupi wake sura hii hiya min ajma suwar al-Quran, ni katika sura ambazo zilizojumuisha zilizokusanya kila kitu katika Qur'an, ndani yake kila kitu kimo kwa ufupi kabisa, khairi tupu. Ajma suwar al-Quran lilkhairi, akasema bihadhafirihi, bihadhafirihi yani kullihi, biasrihi, yote manake imekusanya kila kitu ndani yake. Na taban almihwar alasasi, maudhu hasa ya asli katika sura hii, baada ya kiapo inabainisha bayan ahli khusr wa ahli saada, watu waliopata hasara kwenda motoni na watu watakaopata starehe na kwenda peponi. Kwa ufupi inabainisha wepi hao, nini sifa zao. Na taban tulisema tukaelezea virefu al-asr ni kiapo, tukasema al-asr bimaana time za alasiri au salat al-asr, hafidhu ala salawat wa salat al-wusta wa qumu lillahi qanitin, muhifadhi sala zote na hasa salat al-wusta nayo ni salat al-asr kwa rai ya wengi maulama, na msimame kwa unyenyekevu mbele ya Mola wenu. Kwa hivyo al-asr ina umuhimu ikiwa nyakati zile za mwisho wa mchana kuingia jioni karibu na magharibi, au maana iliyokuwa arjah arrajih kwamba maana yake inakusudiwa period in time, eneo wakati katika maisha, wakati wa Firauni, wakati wa Namrud, wakati wa ujahili, asr aljahili, fi asr Firaun, asr min usur. Na asr bimaana kama tulivyoelezea ni wakati ambao unasifika kwa sifa zake maalumu katika jamii, katika mambo ya kisiasa, mambo yote yale, alafu ukibadilika mfumo ukaja wakati mwingine ukaja mambo yakawa tofauti na wakati wa kabla, kwa ile asri imepita, time ile imeshapita, imeingia time nyingine, era wanasema kwa kizungu. Kwa hivyo tulielezea sisi asri, kinatumika neno asri ingawa wakati wote asri na dahr pia tumeeleza, hal ata ala insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, katika maneno kuonesha wakati mrefu bila kuchambua zaidi, kwa sababu maana Allah wahdahu alam. Lakini Mwenyezi Mungu ametumia huqub ahqaba, labithina fi ahqaba, hal ata ala linsani hinun, time maalum, min ad-dahri, katika wakati wote tokea kuumba ulimwengu mpaka kuisha kwake. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kwa hivyo ad-dahr bimaana asr, bimaana huqub, bimaana zote zinakurubiana, fatra fatrati min ar-rusul, baina mtume na mtume mwingine, wakati ambao nini hakuna mtume kati na kati. Haya maneno yametumika na kadhalika neno az-zaman, time. Kwa hivyo wamesema mufassirin kwamba hii na Mwenyezi Mungu anaapa al-asr, na asri hapa kila mtu inamgusa hii, kila mmoja ana asri yake, tokea kubalighi mpaka kufa kwake. Fi asrihi ndo milki, ndo rasilimali yake wakati nao.
Wakati ni muhimu sana, lazima uwahi kila sekunde katika wakati wako, uwahi kila kitu. Na anaelezea uzuri Hasan al-Basri. Hasan al-Basri radhiallahu anhu anasema katika kauli yake kwamba al-insan au bimaana in anta inma anta inma anta, wewe binadamu ujue bid'atu ayamin, wewe ni binadamu ni idadi ya siku chache. Kullama inqadha yawmun, kila siku moja ikipita, inqadha bid'un minka, imeshatoka sehemu katika sehemu yako, imeshapita, kilichopita kishapita. Wewe ukijitazama ni nani? Wewe ni siku tu cha kadhaa, miaka 50, 60, 70, siku ngapi? Elfu ngapi? Siku moja ikipita, khalas, ulichokifanya umeshakifanya. Ukiwafanya cha kheri umefanya cha shari. Inama nini kishapita, wewe bid'un min kila siku wewe bid'un minhu, ya siku ile kwa muda wako wa kuishi. Kama umeshapita 90 katika 100, umebakia 10%, unacheza na 10%. Je, utamalizia husnul khatima wala nini? Kwa hivyo hapo ndio utaona kwamba kama Hasan Basri anavyosema, inama anta bid'atu ayamin, wewe ni siku tu chache. Kwa hivyo kila siku moja katika asri yako, katika wakati wako ni muhimu kwako, ujichunge, ujitazame, oh, nakwenda wapi mimi? Hali njia hii inamridhisha Mwenyezi Mungu? Wal asr. Au utaingia katika watu innal insana lafi khusr, hakika watu katika hasara. Unaona? Kwa hivyo tumesema kwamba binadamu Mwenyezi Mungu anaapa al-asr, na hii isharatun ila ahamiyati al-asr, dalili ya kuonyesha umuhimu wa wakati. Waladhi yuhasabu lahu al-insan, binadamu anahesabiwa baadaye mwisho fa ima aljanna wa ima an-nar, waliyadhu billah. Kwa hivyo na adhabu inamsubiri baadaye. Kwa hivyo asri yake, time yake kaitumia vipi? Maana utasutwa siku hiyo, utahojiwa na utaambiwa, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Mungu anasema nini? Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, hatujakupeni umri wa kutosha, asri yako kafi, umri wako wa kutosha kwa yule atakukumbuka akakumbuka, asitakukumbuka yali yake. Wajaakum an-nadhir, jua yote haya na akakujieni mwonyaji kukuonyeni. Kwa hivyo alqasam, kiapo kina dalili ya kuonesha uzito wa wakati na nini umuhimu wake katika maisha ya kila mtu na katika destiny, masir, mwisho wa yule mtu ataishi wapi. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuksim bima shit amma shit, anaapa kwa jambo lote juu ya jambo lote, na viumbe vyake vyote alivyoviumba vina alaka kubwa na sisi katika maisha yetu. Kwa hivyo wanapotoa pia kwa kutumia jambo lolote katika vitu ambavyo alivyoviumba, dalili ya kuonesha kwamba hamuoni umuhimu wa vitu hivi, jamani, vizingatieni uzuri. Kwa hivyo tujicheke uzuri. Kuna riwaya anasema maja Amr sijui nani alikwenda kwa Musailima al-Kadhabu alijitia mtume huyo, akaambia kuna kitu kipya kimeshuka kwenu. Akaambia imeshuka, na yeye alikuwa mushrik wakati huo, Amr ibn al-As yani. Akasema imeshuka wal asr inna al-insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Akakaa akazingatia, na yeye akasema na mimi nimeshukia pia nyingine. Akaleta maneno yake ya upuzi, akasema wabar ya wabar inama anti udhunani wa sadr, Wasailuka hiqz niqz, maneno ambayo akaambia nini rai yako ya Amr? Akaambia wallahi anta taalamu annani a'lamu annaka anta wewe sio nini mtume wala hujashushwa kitu, lakini wacha tunyamaze, bora ukisema wewe haina neno mwenzangu, lakini najua kwamba wewe si mtume wala chochote ulichoshushiwa. Na mara nyingi kaeleza mambo mengi sana, kila anachosema jambo Musailima al-Kadhab anashuka chini ya hata ile daraja aliyofikia mashairi. Sasa maneno hayaleti maana. Namtaja wabr, wabr ni mnyama kama paka, lakini kidogo mdogo, lakini na masikio makubwa na kifua kimetoka mbele. Sasa kila hiyo mnyama julikana sifa hizo, lakini mtu anapokuja kusema al-asr inna al-insana fi khusr, binadamu katika hasara, katika hasara. Na hii nini tunaposema hasara sisi tunapokusudiwa nini maana hasara hasa? Ni kwamba sio kwamba ni hasara katika mali au kupoteza vitu vyake, lakini hasa hasara ya tadhii al-umr, kupoteza umri wako katika mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Naam, kwa hivyo ikiwa moyo wako hauna imani na ikiwa ulimi wako hamdhukuru Mwenyezi Mungu na ikiwa viungo vyako havitendi vile ambavyo anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa anta fi khusran, uko katika hasara bila kumwabudu Mola wako. Kwa hivyo wewe la huna qiyam wala rukuu wala sujud kwa ajili ya Mola wako, anta fi khusran. Kwa hivyo wacha watu waliokuwa wakitizama kwamba hasara yake kwamba alikuwa na mamilioni bwana, lakini yote kayapoteza, kala hasara. Pesa alhakum takathur. Alhakum takathur, ikiwa utashughulika na takathur tu, hata kila sara ukipata faida, anta fi khusr, ina lisana fi khusr. Yataka kutoka nje hii, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Na tunaposema wal asr inna al-insana fi khusr, binadamu yuko katika hasara. Nahnu khasiruna daima, tuko katika hasara, kwa sababu kupita kwa wakati wako kumesha kutoka, siku zako zinapungua. Kwa hivyo ile siku peke yako zinakuhilikisha, na ikiwa hujapata njia ya kuawidh, kucompensate, kupata baadaye kwa jambo la kheri kwa wakati wako unaopotea, basi ingelikuwa hatari, ingelikuwa hakuna illa katika hizi aya, ila alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Hii illa hii inatutetea sana, laula illa la halakna jami'an, tungeliangamia sote. Hala lisana fi khusr, khusr na khusr kwamba ni upungufu. Wanaposema neno khusr ina maana kadha. Alkhusr maana yake moja katika maana khusran, naqs, halak, kuangamia, dhiyaa, kupoteza, adhab, upotofu, yote yanaingia katika khusr. Na lakini aliposema inna linsana lafi khusrin, aina alif lam alkhusr, hajaitaja aina maalum ya hasara. Lafi khusrin imekuja katika mfumo nini? Hajataja asbabu alkhasara, lakini imetaja kwamba hasara, kila tutakayofikiria aina gani hasara inaingia katika ile khusrin basi. Kwa hivyo hapa ina maana kubwa sana na makafir wameonywa, lakini hataki kufuata. Wakana aqibatu amriha khusra, wakana aqibatu amriha khusra, kama aya inavyosema, mwisho wake wamekula hasara. Binadamu inapungua, yuko katika khusri. Khusri bimaana sio kwa hasara, bali kupungua pia katika jumla maana inapungua kila kitu chake. Khusr yani naqs, punguzo min umrihi, min sihhatihi, min shababihi, au si siha yake, umri wake, ujana wake, nguvu zake. Kila kipita usiku na mchana na siku moja imeshakwenda, yankus min umri. Kwa hivyo mwovu katika kupoteza siku zake bila kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumkumbuka na kutekeleza yale yanayotakiwa amtii Mwenyezi Mungu kwayo, huyu mtu ndiye alikula hasara kweli, kwa sababu alladhina amanu, illa alladhina, iko istithna, illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Hal walioamini hawaingii katika khusra? Wanaingia. Tukitazama aya wal asr, inna hakika al-insana, binadamu huyu mwanadamu mmoja au wote, unaijuaje? Lafi khusr illa alladhina, ina maana alladhina jins, aina ya kiumbe ni binadamu anayekusudiwa. Kwa hivyo inakuja mufrad al-insan bimaana jins, type ya kiumbe hiki ni binadamu, binadamu, mwanadamu yote, yani watu wote lafi khusr. Wakasema la, walioamini hawamo katika al-insan, kusudiwa hapa makafiri watupu. Inna al-insana lafi khusr, hakika insana lakusudiwa hapa ni kila kafir katika hasara, moto unamsubiri. Illa, kwa hivyo lakini sasa yeye aina ambayo wapo katika hasara, illa umefasiri kwamba lakini alladhina amanu wa amilu salihati wa tawassaw bil hawamo katika hasara. Hapa ikiwa tunasema nini? Al-insanu huwa al-kafir, kila kafiri. Na ikiwa inna al-insan kwa jumla wote makafiri na waumini wote wako katika hasara, wote wanakabiliwa na moto. Al-istithna sasa, exception of the rule, ila inawatenga wale katika hawa insani wakitaka kutoka kwenye hasara atekeleze shuruti hizi, na shuruti zenyewe ni nne. Na taibu, lakini yule si anazeeka, anapungua umri wake, anapungua nguvu zake, ibada zake zinapungua, kusali kwake usiku unapungua. Anasema katika baadhi ya hadithi maelezo kwamba nini, kwamba mtu yote alikuwa kazoea ujanani wake kwa kusali qiyamul layl au kufanya ibada chungu zima, ikawa umri umemsababisha apunguze na hawezi, mpaka ikawa hawezi kutekeleza yale, basi Mwenyezi Mungu anamwandikia kile, hata kwa udhaifu wake, yale yote alikuwa akifanya ujanani wake akaandikiwa thawabu. Kwa hivyo hayuko katika hasara. Sasa ikiwa waumini wamo, basi huyu hana hasara, umri wake yote baraka, umri wake yote nuru, umri wake yote nini katika khairat, anaishi ma Allah. Hebu mtu anayekuwa ma Allah anakuwa katika hasara abadan, eh? Kwa hivyo hapa tunapata maana nini? Kwamba hawa waumini hawamo katika laisa fi khusrin. Na halafu akashurutisha kuokoka anajat min arba'at ashya, katika mambo manne: illa alladhina amanu, la mwanzo, wa amilu salihati ya pili, watawasau bilhaqi ya tatu, watawasau bisabri ya nne. Na ukichunguza haya mambo manne, mambo mawili ya mwanzo, alithnan yukamil linsan, anamkamilisha huyu binadamu, anajikamilisha binadamu nafsahu, nafsi yake, akaamini kwa moyo wake, akafanya mema kwa mujibu wa maamrisho ya Allah, alladhina amanu wa amilu salihat. Hizi ni juu yake mwenyewe, na sharti ni imani, an tu'mina bikulli arkani liman. Imani moja ikipungua katika nguzo za imani, basi huyu mtu hajawa muumini. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadar khairihi wa sharrihi. Lazima aamini zote hizi, alafu atumie imani yake kwa amali zake zote, amal salih, ikawa amali hizi anafanya kwa ikhlas. Lazima mambo matatu yawemo, kwamba ili apate thawabu akawa sio mwenye kupata hasara, an yakuna musliman lillah, kajisalimisha kwa Allah na anaamini kwamba la ilaha illa Allah. Jambo la pili kwamba kila anafanya afanye kwa ikhlas. Jambo la tatu inakwenda Kama alivyotufundisha, inavyofundisha Qur'an na kama alivyofundisha Mtume Muhammad wifqa bima jaa bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kile alichotufundisha. Na utaona kwamba al-iman bila amal salih haifai, na amal salih bila iman haifai. Na utaona aya chungu zima katika Qur'ani, wabashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat. Huyo kutoka hasara huyo? La, abadan. Wabashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Aya nyingine, walladhina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Katika Al-Baqara tunasoma inna alladhina amanu wa amilu salihati wa aqamu salata wa atau zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nyingine, wa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum, atawalipa ujira wao, wallahu la yuhibbu dhalimin. Walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Nyingi, wa azwaji mutahhara. Walladhina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannat. Aya nyingine, waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Na shuruti hiyo aya hizo, yeyote yule, waman ya'mal, na yule anayefanya mina katika vile vitu vyema, min as-salihati min dhakarin, ikiwa mwanamume au untha au mwanamke, wa huwa hali yeye mu'min, anaamini, lazima sharti ya imani iwepo. Faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira, hata tundu ndogo kama tundu ya tende ile haipungui, atapewa kila kitu. Faama alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wa yazidu min fadli, tazidishia fadhila zake. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun adhim, atapata maghfira na ujira malipo adhim. Aya aya juu aya aya chungu zima yote amanu wa amilu salihati. Kwa hivyo haya mambo mawili al-iman wal amal salih, ambayo vitu hivi anavifanya kwa moyo wake bil iman wa amal salih bijawarihi, kwa viungo vyake, basi hivi ndivyo vitakavyo nini, vitakavyompeleka peponi inshallah. Wa amilu salihat. Mambo mawili mengine yanafuatia, anakamilisha huyu binadamu na ghairi na mwenziwe katika kunasihiana, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wahusiane nani, watawasau bilhaq wasabr, za kwenda pamoja, kwa sababu sabr katika haki. Walhaq nini wanasema alhaq? Alhaq mambo mengi. Unajua ukisema alhaqi, alhaqi huwa Allah, dhalika bianna Allah huwa alhaq wa annahu yuhyi almauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Alhaq, alhaq maana nini? Maana kila kitu ambacho kutawakkal ala Allah huwa alhaq. Al-iman billah huwa alhaq. Na kufanya amali yote liirdha llah, kwa kumridhisha, kupata radhi za Mwenyezi Mungu, liirdha llah. Kwa hivyo yote katika haki au tauhid au alhaq bimaana at-tauhid al-khalis, tauhid kamili ni haki. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu bikhulusi niyya, kwa nia ilikuwa safi. Tawasau bilhaqi wa tawasau bisabr. Sabr ni sehemu ya nini? Juzu min alhaq. Lakini sasa unaposema watawasau bisabr, fasabru min dhimni alhaq. Kwa nini imeripiti tena kutilia mkazo zaidi kwamba katika kila amali lazima iwepo sabr ndani yake. Lazima katika mambo yaliokuwa mazito na muhimu lazima lipatikane katika amali yote ni sabr, wa bighairi sabr la yablughu al-insan kufikia ila irdha illah, hawezi kufikia kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Asabr katika mambo chungu zima, kujisubiri wewe katika kufanya maasi, kusubiri katika ibada, kusubiri na ladhaidhi dunia, matamanio ya duniani, yote haya kusubiri, kusubiri na da'watu shaitani, maanake shaitani al-ins wal jinn wako katika kukulingania tu, wako min abwab an-nar, wanakusubiri tu, ukiingia wamekupeleka motoni. Kwa hivyo tawasau hii lazima iwe, inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Asabirun wanapewa ujira hauna hesabu nyingi sana. Alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ukitaka falah, kufaulu, basi lazima upite njia hizo. Almumin qawi daiman, anapambana na masaibu yote anakutana nayo na shida zote, anasimama kidete ile imani yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema lazima tutakutana mitihanini, la tublaunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, mtatiwa katika mali, katika mitihani ya mali nafsi zenu, mtasikia mengi ya kukudhini min ulil kitaba min qablikum, waliopewa vitabu kabla yenu, wa min alladhina ashraku wa mushrikina, mtasikia mengi, lakini mtasikia hizi adhan kathira, adha maudhi mengi sana, lakini wa intasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Lazima walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, kama ilivyokuja wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo sabr katika mitihani, katika balaa, katika mambo yote muhimu sana, hata ikatajwa hapa. Kwa hivyo haya ndio yanakamilisha mtu akapata radhi za Mwenyezi Mungu na akaingia peponi. Hadha wallahu a'lam.